Mimi nimeshukuru. Jambo la kwanza, wacha kwanza nibariki hizi hela. Nibariki hizi hela sababu hapa ndio inakuanga zinazibariki na zitafanya kazi nzuri, sababu hata mimi na watoto ambao nasomesha na naweza nikawapelekea at least nikapata school fees kidogo.
Leo wanangu wa nguvu, wanangu badi wote mnajua kazi nafanya amazing zaidi mazee. Nashukuru sana kwa support yenu bana. Bila nyese singeweza kufika sehemu ambayo nimefika tunavyozungumza. Sasa kusema kweli, nilikuwa tuende, lakini sasa babake na mamake Roni wakasema kweli tuketi kwanza, kuna kitu ambacho wanataka kufanya. Mimi nikashangaa nini? Mimi nikashinda, akaniambia ni sawa tu, it's good tufanye hivi kwenye kamera because pia ni vizuri zaidi kuhakikisha kuwa kila kitu. Naona anafanya makamuzi. Babake Roni, una mpango gani?
Nina mpango wa kupatia daktari pesa kidogo kwa sababu anatufanyia kazi 30,000 hivi. Sasa ndio nataka kwenda kuhesabu, nimhesabie 30,000. Sasa nafikiri daktari ataanza kuchukua kwa mkono nikimhesabia. Daktari naweza kuchukua.
Ngoja, kabla hujampatia ni vizuri tuongee na mama tuone kama kweli yeye ako tayari aweze kupewa hizo pesa ama itakuwa ni vizuri pia wewe mwenyewe umeamua kumpatia kweli, lakini pia mama tujue kama kweli yuko tayari. Mama, wewe unaonaje baba ameamua kumpatia daktari pesa kidogo angalau kumpatia ile shukrani, wewe unaonaje?
Mimi ninaona ni mzuri ampatie 30,000 tushukuru kwa kazi ile ametufanyia. Sisi tunaona ni kawaida, ni lazima tumpatie 30,000. Tushukuru, na hiyo ni ya kushukuru tu.
Mimi basi mnishikie kambuzi. I'm joking, siko serious.
Tukusikie kabusi.
Kamshikie kambuzi jamani.
Kabusi. Tutakushikia.
Baba mnishikie kambuzi pia mimi nisikie vizuri.
Na ninaona kwa sababu ilikuwa kwa hii kikao inafaa, kwa sababu tumetoka mbali na wewe. Kambuzi si mbaya kwako.
Sio mbaya, lakini pia by the way mimi I was joking, I'm not that serious by the way. Cha muhimu zaidi mimi naona kazi yake ikifanyika, that's what I want. Sitaki hata senti ama hata mbuzi. I was joking by the way. Na mimi ninavyozungumza hivi I'm joking. So wao wenyewe wanajua kabisa asitaki hiyo mbuzi, but for them if they want to give me, nishasema hapana, tafadhali. Because si eti nina roho mbaya ama nini, lakini pia ni vizuri nisaidie kiroho safi, si eti nasaidia eti nije kupatiwa kitu fulani, hapana. Daktari eti amefanya kazi nzuri by the way, na ni vizuri kupewa, hata hiyo siwezi kataa.
Ni kweli, ni kweli daktari sasa anaenda kuhesabiwa.
Haya, muhesabie.
Sasa daktari, wewe unaanza kuchukua pesa yako ambao ni ile haki yako.
1,
2, 2, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
3, 4, 5, 6, 7, 8, 10. Daktari anaweza kushikia?
Nishikie.
Haya, 10, 11, 12, 13,
Haya daktari, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20,
15, 16, 17, 20. Sasa nikushikia daktari na kukupatia bado. Sawa. Haya, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27,
22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30.
29, 30. Wow. Nimefurahi sana.
Sawa sawa, unajua
Daktari, nafikiri sasa umepata kitu kidogo ambao kama ni kiinua mgongo yako. Nafikiri sasa ni vizuri kwa sababu wewe umefanya kazi. Tumeshukuru kazi yako. Na kwa hayo sasa naona hata wewe mwenyewe unaona sisi hatuchezei watu na hatuwe tukidharau watu kazi sawa. Si ni sawa daktari?
mimi nimeshukuru. Mimi nimeshukuru. Jambo la kwanza, wacha kwanza nibariki hizi hela. Nibariki hizi hela sababu hapa ndio inakuanga zinazibariki na zitafanya kazi nzuri, sababu hata mimi na watoto ambao nasomesha na naweza nikawapelekea at least nikapata school fees kidogo. Kwa hivyo mzee mwenzangu, naomba uendelee kuwa na moyo, sababu najua ile jambo ambayo yule mama ambaye alinunua shamba, ile jambo alikuja kufanya baadaye si jambo nzuri, na ukipata mtu ambaye ana moyo kama wako wa kuweza kumsamehe mbele ya watu, mbele ya umati,
Ni kweli kabisa, ni kweli kabisa.
si jambo la kawaida, sababu kuna watu ambao wana roho ngumu sana huku nje.
Lakini tumeshirikiana na mama na sisi tukachukua hiyo msamaha na tukalithika naye.
Ndio, ndio. Na wakati mwingine wakati nishakwambia kwamba hii boma nishaitengeneza, na iwapo kama kuna mahali utanihitaji, Nitakuachia namba yangu, hata sikukuachia namba yangu uko nayo. Wakati labda umeona mambo hayaendi sawa, naomba uweze kunijulisha au ambia daktari vipi, ama labda kuna jambo.
Ni kweli, ni kweli, ni kweli daktari, hayo namba tuko naye na haina shida, na tuna kijana huyu ambao tunasaidiana naye, na hiyo tunakubali, hiyo itaweza kutendeka mambo mazuri.
Hiyo ni mzuri. Kwa hivyo mimi nimeitikia mwito wako, lakini kwa sababu najua wewe una mahitaji, mimi si ati pia mimi na mahitaji ya kwangu, lakini kwa upande wangu sina shida ya hela sana vile, sababu mimi nishaweka vitu zangu hapa na pale, na kwa upande wako najua una familia, una vitu ambazo unahitaji kufanya. Kwa hivyo mimi kwa upande wangu tu, sababu mimi natumia gari yangu mwenyewe, mimi sipandangi matatu, mimi natumia gari yangu personal, sababu kwa kazi yangu za hapa na pale. Sababu mtu anaweza nipigia simu ananiambia daktari, nakuhitaji kwa haraka, kama vile nilipigiwa leo nikaambiwa nahitaji kufika hapa. So kama ningekuwa natumia matatu ningechelewa kufika.
Ni kweli, ni kweli, hayo yote unaongea ni kweli.
Sasa mimi hii ni shilingi 1,000, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Hizo ni 10. Na hizi ambazo zimebaki hapa ni shilingi 20,000. Hizi ndaweza kutumia katika mafuta. Hiyo nitakuweka mafuta kwa gari yangu kwa sababu ya safari. Sasa hizi 10,000 naomba nikuregeshe.
Daktari.
Waturudishia hiyo daktari? Ah, tunaona uko na imani. Wewe si mtu ana tamaa ya pesa. Tumekubali, hakuna mwingine amewahi kufanya hivyo.
Unajua pesa
Mama, waona hayo?
Ah, ninaona hiyo na nikasikia mzuri. Mimi sikuona mtu kama huyu.
Yameridhisha.
Ah, amenishangaza.
mimi nikishapata.
Tumupatie pesa na turudishie.
Amesema 10,000 itatusaidia kwa mambo yetu.
Itatusaidia kwa ile mambo tuko nayo. Hiyo ni mzuri sana. Mungu akubariki na tunashukuru sana, na uendelee na kufanyia wengine kama vile unatufanyia. Sisi tunashukuru sana na Mungu akusaidie. Usikote kitu chochote. Mungu akupee kile wewe unataka, si ndio?
Kweli. Wow, mazee mimi nimeshukuru sana na kusema kweli daktari, na una moyo wa upendo sana na una moyo ambao usio na tamaa. Kitu ambacho kwa kweli nimeshangazwa na it's very nice. Na kwa kweli daktari, mimi sina mengi ya kusema. Hapa imekuwa kama nyumbani na I've really tried my level best kuhakikisha kuwa kila kitu kimekuwa successful na I'm really happy for that. Na kusema kweli, that's the only thing I wanna say, na asante sana. Na kwa kila mtu ambaye anataka kuchukua kitu cha mtu, tafadhali don't ever dare. Don't ever dare, we are watching you man. Yeah, so tafadhali usifanye kuchukua kitu cha mtu by the way, because it's not a good idea, maana ni kubad. Asante sana kwa kutukaribisha nyumbani. Tumeshukuru sana. Tumeshukuru sana. Nimeshukuru sana.
Asante, asante sana, asante.
Nimeshukuru sana.
Karibuni tena.
Asante sana, karibuni, karibuni, karibuni.
Nimeshukuru sana mama. Asante, asante. Nimeshukuru sana.
Tunashukuru sana. Tunashukuru sana.
Nimeshukuru. Daktari pia nimeshukuru sana kwa upendo ambao na ushirikiano unaoleta. Ni kitu ambacho kwa kweli I don't take it for granted, babu.
Usikuwe na wasiwasi.
Aya mazee. For now let me say, na nyuma ya kamera mtu mbadi kabisa, ngizungumzia mtu mbadi ni Travika Book. Travika Book mazee, fika kwenye pale on his social media platforms kila sehemu as Travika Book, Instagram, Twitter, kila sehemu mazee, fanya makamzi pale, mfollow follow, angalau apande juu zaidi. Bye bye till next time.